Naam, na kutoka maeneo ya Tharaka Nithi kule tuelekee katika kaunti ya Kajiado ambako masomo ya watu wazima yamewavutia zaidi ya wanafunzi 80 katika kituo cha Emurua Dikirr, kaunti ya Narok kama sijakosea. Licha ya umri wao, wako tayari kupiga hatua hadi watakapoandika mtihani wa kitaifa. Saada Hassan ana taarifa kamili.
Ruth Naseiku, mkazi wa Emurua Dikirr, hajawahi kutia guu darasani, lakini sasa amepata nafasi kwa mara ya kwanza maishani kuingia darasani, huku akiapa kuendelea na masomo hadi atakapopata elimu ya kutosha.
Mimi sijasoma hata kidogo, kwa sababu wazee wa zamani hawataki kusomesha wamama, wanasomesha vijana tu, tena ni moja moja.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la Don't Leave the Girl Behind, Samuel Adido, anayeongoza masomo hayo, alisema kuwa baada ya eneo la Emurua Dikirr, masomo hayo yatapelekwa katika maeneo mbalimbali ya Kajiado ya Kati.
Tumeamua kuwapatia watu chansi nyingine ama na fursa nyingine, wale ambao hawakupata fursa. Hiki ni chanzo kipya na mahali ambapo watu wanajifunza kuandika, kusoma na pia wanajifunza mambo ya afya.
Hatua ya wazee hawa ni njia moja ya kuwasaidia kutatua changamoto mbalimbali maishani na kuboresha biashara zao, kwani awali wamekuwa wakitatizika, hata wengine wakijipata mikononi mwa walaghai.
Nimeona ni furaha yangu pia mimi nielewe kusoma.
Elimu ni kama bahari, haina kuta wala dari. Wakazi wa eneo la Emurua Dikirr wanatambua hilo. Wanajua fika kuwa elimu ni mali ambayo adui hawezi kuiteka ikiwa kibindoni mwa msomi. Ndiposa wakaamua kurudi shuleni kupata mali ya elimu. Ama kweli elimu ni kama taa, gizani itaenea. Saada Hassan, KTN News.
Mtazamaji, iwapo nimekosea, lakini kulingana na jiografia nayofahamu ni kwamba Emurua Dikirr mara nyingi ni sehemu iliyoko maeneo ya Kilgoris kule katika kaunti ya Narok, lakini na mwenzangu hapa ambaye yuko nyuma ya kamera anatoka sehemu hiyo anasema pia Kajiado huenda ikawa iko na moja. Asante sana kwa kunirekebisha. Hata hivyo, asanteni nyote kwa kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Mimi naitwa Ali Manzu kwa niaba ya mwenzangu ambao tumeshirikiana nao sana kufanikisha taarifa siku hii ya leo. Kesho pia ni siku kuanzia saa 5 hadi saa 7 utakuwa na mwanahabari mwenzangu Lofty Matambo akuarifu na taarifa kadri zinapotokea, yani kwa njia moja kwa moja, na vile vile